بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, tumerejea tena katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Katika wiki iliyotangulia tulisimama katika aya ya 25, wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburi wa alfaya sayyidaha lada albabi qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su' man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia au anaendelea kutupa habari za mipango michafu ya Mama Zulekha aliyokuwa ameikusudia kwa kijana wake Yusuf. Baada ya kuona Yusufu mama amekusudia, Yusufu hakuona njia nyingine, pamoja na kwamba alikwisha kutaka hifadhi kwa Mola wake. Mama hakuelewa kwamba Yusufu hataki analolitaka yeye. Yusufu aliamua kukimbilia mlangoni ili kutoka nje, na mama anakimbilia mlangoni kumzuia Yusufu asitoke nje.
Kauli ya Mwenyezi Mungu, wastabaqa albaba, wawili hawa wakawa wanakimbilia kwenye mlango, lakini kila mmoja alikuwa na malengo yake. Kama tulivyosema, Mama Zulekha malengo yake amzuie Yusuf ili apate kufanya lile analolitaka yeye, lakini Nabii Allahi Yusufu anakimbilia mlangoni ili apate kupata nusura ya kutoka nje, ili asivagae uchafu huu ambao Mama Zulekha ameukusudia. Wakati wakipapatuana, mmoja anataka kutoka, mwingine anataka ambakishe. Waqaddat qamisahu min duburin, mama akaichana kanzu ya Yusufu kwa nyuma. Wakati wanafika katika mlango wa alfa ya sayyidaha ladal babi, wote wawili wakamkuta bwana wa huyu mama mbele ya mlango. Waziri au mheshimiwa anarudi nyumbani katika wakati ambao sio kawaida yake kurudi nyumbani. Anakuja kukutana na matukio ambayo hakuwa anatarajia ayakute nyumbani yanatokea. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wa alfaya sayyidaha, Yusufu na Mama Zulekha wakamkuta bwana wa Mama Zulekha ladal babi, yuko mbele ya mlango. Mama alipoiona hali imeshamkalia vibaya, anabadilisha matokeo. Anasema mama, ma jazau man arada bi ahlika sua, hivi anastahiki alipwe nini mtu ambaye alikusudia kwa ahali wako kumfanyia uchafu, alikusudia kumfanyia mabaya? Illa an yusjana, nachokiona mimi mume wangu mtu kama huyu afungwe tu, au adhabun alimun, au ikiwezekana basi iwe hata kuuawa, lakini huyu hafai tena kuwa katika jamii yetu na kuwa tunaishi naye katika nyumba yetu. Mama baada ya kuona hali imekuwa ngumu, mume anamtaka bado, lakini Mwenyezi Mungu tayari amemkashifu, anabadilisha maelekezo na muelekeo. Yule aliyekuwa bariu ndiyo sasa anakuwa na makosa, na yule aliyekuwa na makosa eti anakuwa sasa asiwe na makosa. Wa alfa ya sayyidaha ladal babi, Yusufu na Mama Zulekha wakamkuta bwana wa Mama Zulekha mbele ya mlango. Mama anasema, qalati, anasema ma jazau man arada bi ahlika sua, yepi yawe malipo muwafaka kwa yule mtu ambaye anakusudia au aliyekusudia kumfanyia ahali wako uchafu, illa an yusjana, isipokuwa mimi ninavyoonelea malipo stahiki ya yeye ni kufungwa, au adhabun alimun, au kama sikufungwa basi bora auawe kabisa. Maneno haya anayasema Mama Zulekha. Tayib, aya inaendelea. Qala, Yusufu akasema, hiya rawadatni, mama huyo yeye Ndiyo aliyonipiga kampeni mimi, yeye ndiyo aliyenibembeleza mimi, an nafsi, kwamba ananihitaji mimi Yusufu. Baada ya maelezo haya ya mama na maelezo haya ya Yusufu, ishara inaonekana kama mfalme au waziri hapa mheshimiwa alitaka akubaliane na maelezo ya mkewe. Na hivyo ndiyo aghalabia majumbani, wakati mwingine tunaweza kutokumsikiliza hata baba mzazi kwa vituko vya wake zetu. Wakati mwingine tunaweza kutokumsikiliza hata mama mzazi kwa vituko vya wake zetu. Anaweza akaja mzee kutoka shamba, siku ya kwanza ya pili, mama watoto nyumbani akapandisha shetani asiyekuwa naye. Ukimuuliza vipi, anasema toka kaja baba naogopa fitina tu. Kwani kuna nini mke wangu? Anasema siku zote namuota anakuja kuninyoa nywele. Wakati mwingine nywele zenyewe kazinyoa mwenyewe wakati wewe umekwenda kazini. Basi atakapokuja kuonesha kichwa, unaona kichwa hicho, siku ya kwanza kaninyoa hapa, siku ya pili kaninyoa hapa, siku ya tatu kaninyoa hapa. Basi wewe utakuwa huna simile, utatoka kwa mzee umwambie baba, kama ndio umekusudia kuja kunikwangia mke wangu sitaki. Ili hali yule mzee kumbe alikuja kupumzika na wala hajafanya lolote, lakini mama humu ndani hamtaki mkwewe awemo. Kwa hivyo mheshimiwa ilikuwa anaelekea kutaka kumwamini mkewe. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema washahida shahidu min ahliha. Hapa sasa Mwenyezi Mungu akamleta shahidi yeye, akatoa ushahidi, shahidi anayetokana na familia yake huyu mke, akasema in kana kamisuhu, ikiwa kanzu ya Yusufu qudda min qubulin, imechanwa upande wa mbele wa Yusufu, fasadaqat, basi Bibi Zulekha itakuwa amesema kweli. Wa huwa minal kadhibin, na Yusufu atakuwa katika waongo. Wa in kana kamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu ya Yusufu imechanwa upande wa nyuma wa Yusuf, fakadhabat, Zulekha atakuwa amesema uongo. Wa huwa minas sadiqin, Yusufu atakuwa miongoni mwa wakweli. Ushahidi huu unatolewa na mtoto ambaye bado mdogo, mtoto ambaye hajaweza kusema. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama inatuambia takallama arbaatun, wamezungumza watoto wanne, wa hum sigharun, hali ya kuwa wako wadogo, hawajawa na sifa ya kuzungumza. Wa kwanza shahidu Yusuf, ni shahidi aliyetoa ushahidi kwa Yusufu. Lakini wabunu mashitatin binti Firaun, na yule mtoto wa msusi wa mtoto wa Firauni. Wa sahibu Jureji, na yule sahibu Jureji, kisa mashuhuri, wa Isa ibn Maryam. Hawa Mtume anatuthibitishia walizungumza katika hali au wakati ambao haukuwa wakati sahihi wa kuzungumza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndio mwenye uwezo wa kukifanya kitu kizungumze, basi watoto hawa walizungumza. Shahidi wa Yusufu kumnusuru Yusufu asiingie katika kosa ambalo hahusiki nalo. Shahidi wa mtoto wa Firauni, yule msusi wa Firauni, na yeye pia alizungumza kumuokoa mama yake. Lakini vile vile Yusufu nani, Isa ibn Maryam Alizungumza kumuokoa mama yake baada ya wale Mayahudi kumwambia Maryam amefanya utendo chafu la zinaa. Mwenyezi Mungu akamtamkisha Yusufu kwa kusema Isa, kwa kusema mimi Abdullahi atani alkitab wajaalani nabia, mpaka mwisho wa kisa. Lakini na Jureji naye ni yule mcha Mungu ambaye aliuhama mji kwa kuogopea fujo za katika mji, lakini wale watu wabaya wakatengeneza mipango kutaka kumchafua Jureji. Wakamtafuta mwanamke kahaba ili aende kuiporomosha hadhi ya Jureji. Wakamwahidi kama ataweza kufanya naye uchafu basi wao watampa kiasi fulani. Mama akajisogeza aliko Jureji. Aliko Jureji akajisogeza, na kwa kutaka msaada, labda Jureji ataondoka katika ibada na toa zake. Jureji wala hakuinua jicho kumwangalia yule mwanamke. Mwanamke akaona nitafeli kupata kile nilichoahidiwa, akenda akamtafuta dereva wa gari la ng'ombe huko, akamtafuta mchunga mbuzi huko, akafanya naye uchafu. Na kwa kuwa Mungu alikuwa anataka kupitisha hikma katika tendo hili, ukapatikana ujauzito. Alipozaliwa mtoto yule kahaba anasema ni mtoto wa Jureji, lakini walipokuja wale watu wabaya kubomoa kibanda chake na kumdhalilisha, si mcha Mungu, si mkweli, umezini. Anauliza, nimezini na nani? Anaonyeshwa mwanamke huyu hapa na mtoto uliozaa naye huyu. Ndipo Jureji akenda akamgusa katika tumbo lake yule mtoto mchanga, akamwambia, sema, nani baba yako? Yule mtoto akatamka, baba yangu mimi bwana dereva wa gari la ng'ombe. Lakini kwa nini Jureji alipata kashfa hiyo? Alipata kashfa hiyo kwa sababu alitembelewa na mama yake mzazi, na yeye akiwa anafanya ibada zake za sunna. Mama alimwita sana Jureji, lakini Jureji hakumgeukia mama yake, bali alipitisha tu katika moyo wake, mama yangu na ibada zangu. Akaona ibada zake kuwa ni muhimu kuliko kumsikiliza mama. Mwisho mama akaapiza akasema, na kuomba ya Rabbi, Jureji asije akaondoka duniani isipokuwa kwanza umfedhei. Ndiyo ikaja ikatokea hilo. Kwa hivyo hawa ni wanne walizungumza wakati bado wakiwa watoto wadogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumnusuru Yusufu anakuja shahidi, anatoa ushahidi, anasema wa in kana qamisuhu, na ikiwa kanzu yake kudda min duburin, imechanwa sehemu ya nyuma, fakadhabat, basi mama atakuwa amesema uongo, wa huwa minas sadiqin, na Yusufu atakuwa ni katika wakweli. Falamma raa qamisahu, muheshimiwa alipoiona kanzu ya Yusufu, qudda min duburin, kanzu imechanwa nyuma, qala, akasema innahu min kaidi kunna, hili lililotokea linatokana na vitimbi vyenu wanawake. Inna kaida kunna adhim, kwa hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Nilikuwa ni shamili kuona kama kwamba Yusufu ndio aliyefanya jambo hili, lakini nimegundua kwamba wewe ndio uliyelifanya jambo hili. Maneno haya anayasema Azizu Misra. Tayib, falamma raa qamisahu, alipoiona kanzu yake, kudda, imechanwa kanzu yake, min duburin, upande wa nyuma, Ay falamma raa zawjuha anna thauba qad shukka min alwarai, imechanwa nyuma. Qala innahu min kaidi kunna, kilichotokea ni katika jumla ya vitimbi vyenu. Na anapotumia min kaidi kunna, min ya tabiidhi, kuonesha kwamba vitimbi vya wanawake ni vingi mno. Min kaidi kunna, hichi kilichotokea hapa ni katika baadhi tu ya vitimbi vyenu, vitimbi vyenu ni vingi sana. Ai inna hadha al-amra min jumlati makri kunna, ni katika jumla ya vitimbi vyenu. Wahtiyalati kunna, na katika mipango yenu wanawake. Ayatuha niswa inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa, anasema Azizu Misra. Na kwa kuwa maneno haya Mwenyezi Mungu ameyanukuu, maneno haya anatuthibitishia kwamba hii ndiyo kawaida ya wanawake. Wale wanaotetea haki za wanawake katika karne ya 21, wanaposomewa aya hii huwa wanajaribu kupapatua kwa kusema haya yalikuwa maneno ya Azizu Misra. Mwenyezi Mungu anasimulia tu maneno aliyoyasema Azizu Misra, lakini ukweli na uhalisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyazungumza maneno haya anatuthibitishia kwamba huo ndio ukweli ulivyo, na tunapasa wanaume kuwa na akili za ziada, hasa pale nyumbani wanapokuja ndugu wa upande wa mume. Wanapokuja ndugu wa upande wako, lolote utakaloambiwa na wenye nyumba usiwe na haraka ya kutoa maamuzi. Aghalabia watu huwa hawawapendi ndugu wa upande wa mume, pamoja na kwamba wakati mwingine maifi ndio waliotengeneza sanduku la kumfanya huyu bibi aje kuona madira mengi siku ya harusi yake, lakini baada ya siku chache wale maifi zake wanakuwa kama wake wenzake. Tayib, imekuja katika hadithi dhaifu. Hadithi ya Bwana Mtume inasema, inna kaida nisai a'dhamu, vitimbi vya wanawake ni vikubwa zaidi na vizito zaidi, min kaidi shaitani, kuliko hata vitimbi vya sheitani. Akaendelea kusema Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya sheitani si lolote si chochote, ni kumjua tu basi. Lakini anasema inna kaida kunna adhimun, lakini upande wa wanawake anathibitisha vitimbi vyao ni vizito. Kwa hivyo Azizu Misra anasema kitimbi hichi kilichotokea min kaidi kunna ni katika baadhi ya vitimbi vyenu. Inna kaida kunna adhim, kwa sababu vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa na vizito. Yusuf a'rid an hadha. Hapa wanawazuoni wanagawika, wengine wanasema maneno haya aliyasema Azizu Misra, wengine wanasema maneno haya ni katika jumla ya maneno ya yule shahidi, yule mtoto mdogo alimuomba Yusufu hizi habari azihifadhi asizitangaze. Yusuf, ewe Yusuf, a'ridhu an hadha, hizi habari zinyamazie, hizi habari usizitangaze. Aya Yusuf, Uktum hadha al-amra, lifiche jambo hili, wala tadhkuruhu li ahadin, wala usilitaje kwa mtu yoyote. Hili neno ni la aibu, hili neno lina fedheha. Kwa hivyo tunakuomba Yusuf, usilitangaze jambo hili, pamoja na kwamba hawa watu yawezekana hawakuwa Waislamu, lakini bado ilikuwa wanatambua heshima ya mwanadamu. Neno kama hili kutangaa ni aibu. Kwa hivyo ndio anasema Yusuf, a'ridhu an hadha wastaghfiri lidhambik, na mama Zulekha muombe msamaha, muombe msamaha mume wako, muombe msamaha Mola wako, lidhambik, kwa ajili ya hili kosa ulilolifanya. Zulekha anatakiwa aombe msamaha mara mbili. Msamaha wa kwanza wa kumvunjia heshima mumewe. Kwa hivyo muombe msamaha mumeo kwa dhamira mbaya ambayo ulikuwa nayo, lakini vile vile muombe msamaha Mola wako. Unamuongopea mtu ambaye hakuwa na kosa lolote, unakwenda kumtupia tuhuma nzito, tuhuma ambazo zitampeleka jela au tuhuma ambazo zitasababisha auawe. Kesi kama hizi, tuhuma kama hizi, dunia kwa zama zetu inazishuhudia. Wanabambikiwa watu kesi, wanabambikiwa watu kesi, kesi ambazo hawazijui miguu wala hawazijui kichwa, lakini watu wanafungwa kwa kesi hizo, wanawekwa mbali na wake zao, wanawekwa mbali na watoto wao, wanawekwa mbali na familia zao, wanawekwa mbali na kazi zao, wanatupiwa kesi za uongo kwa sababu tu ya kumfurahisha mtu fulani au kumfanya mtu fulani afike katika nafasi fulani. Kwa hivyo akina Zulekha kama hawa wapo katika hii dunia yetu. Tayib, wastaghfiri lidhambik, aitubi watlubi lmaghfira, tubia utake msamaha, min hadha dhambi lqabih, kutokana na hii dhambi mbaya kabisa. Wakaanna hadha huwa almuhimu, kama kwamba hili ndilo lililokuwa muhimu hapa, hili ndilo lililokuwa muhimu. Muhafadhatan ala dhawahir, innaki, hakika yako wewe mama, kunti, umekuwa minal khatiina, miongoni mwa wale wenye kufanya makosa, umefanya makosa. Ay minal qaumi almu'tamadina lidhambi, almutaamidina lidhambi, miongoni mwa watu waliokusudia kufanya dhambi. Wa fi hadha isharatun, pana ishara katika maneno haya, ila anna aziza, kwamba mfalme kana, alikuwa qalila alghairati, alikuwa na wivu mdogo, hakuwa na wivu. Sisi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatutaka tuwe na wivu, tusiwe na kero, lakini tuwe na wivu. Mtume anafika mahala anasema, la yadkhulu ljannata, hatoingia peponi addayuth. Mtu ambaye ni dayuth ni yule mtu aliyekuwa hana ghaira kwa mkewe. Saa 7 usiku analetwa na Vespa mkewe, yeye kalala ndani, Vespa inanguruma nje ya nyumba, anagongewa mlango bwana, eti bibi anatoka holini, kulikuwa na sherehe ya harusi ya mtoto wa rafiki yake, kaletwa na Vespa. Ukimuuliza hii kanipa lifti tu, yeye katoa lifti nini?
Kwa hivyo dume kama hilo Mungu halipi pepo zake, kwa sababu ni jitu baradhuli pumbavu lililokuwa halina maana yoyote. Kwa hivyo maelezo haya yanafahamisha huyu bwana hakuwa na wivu. Haithu lam yamtaqim mimman arada khiyanatahu, kwa vile hakuchukua hatua ya kumwadabisha mwanamke ambaye alimtaka kumfanyia khiana. Watadinisa firashihi, aliyetaka kuchafua godoro lake, bilithmi walfujur, kwa kufanya madhambi na maasi ya zinaa. Tayib, waqala, mambo yanapotokea katika dunia kwa sehemu kubwa kufichika inakuwa kazi ngumu sana. Taarifa zilipenya, watu wakubwa wakazipata. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika mji wa Misri. Wanawake wanaosema ni wale wanawake walio katika daraja moja na huyu mama Zulekha, kwa maana ni wake wa mawaziri, ni wake wa watu wakubwa, ndio wanaosema kuhusiana na tendo alilolifanya mwanamke mwenzi wao. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika mji wa Madina, kwa maana Misra. Wanasema nini? Mraatul azizi, hayo ndiyo makulul qauli. Mraatul azizi, mwanamke wa muheshimiwa, mwanamke wa azizu Misra. Turawidu fataha an nafsihi, anambembeleza na kumpiga kampeni mtumishi wake mwenyewe, anamtaka mtumishi nafsi yake, dhati yake. Qad shaghafaha hubban, huyu bibi kweli amemalizwa tuseme. Qad shaghafaha hubban, yani huyu amemalizwa na penzi la kumpenda huyu kijana. Hatari haiwi kwamba mtu kijana wake mwenyewe, mtumishi wake mwenyewe, alafu amtake kwa kufanya naye mapenzi, si jambo la kawaida. Haya maneno wanayasema wanawake wenziwe, wanawake wa wakubwa wenziwe. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika Madina ya Misri, mji mkuu wa Misri. Mraatul azizi, mwanamke wa muheshimiwa. Turawidu fataha, neno turawidu ni fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari inatufahamisha nini? Huyu mama hili hakulitaka siku moja. Huyu mama ilikuwa ni jambo endelevu, kila siku anamuwekea mipango na mipango na njama ili Yusufu apate kuteleza. Ndio ikaja turawidu fataha. Hakusema rawadati fataha, alimtaka kijana wake, bali amesema turawidu fataha. Mraatul azizi, mke wa muheshimiwa. Wakati mwingine unajua waheshimiwa si hawana nafasi. Leo yuko Mwanza, kesho kutwa yuko Dodoma, mama yuko peke yake Unguja. Uongo bwana. Kesho kutwa akenda Uingereza. Sasa wale wale madereva wa bosi wakati mwingine huhudumia nyumbani pia. Hasa wenyewe si hawana nafasi. Ilivyokuwa inapaswa kila anapokwenda mtu awe ameongozana na ahali wake. Hiyo ndiyo njia salama ya kuepukana na maasi. Lakini ikiwa mtu mwezi siku 10, 15, hakuna sababu ya msingi, yuko peke yake na aliko sio sehemu, labda kenda kufanya hija, ile Kaaba itakuwa inamkumbusha umekuja kuhiji hivyo huku, umefahamu? Huko tena maharibiko tu store. Tayib, wakala, wakasema niswatun fil madina, Wanawake wa wakubwa katika Madina Misri. Mraatul Azizi, mwanamke wa muheshimiwa, turawidu fataha, anambembeleza kijana wake, an nafsihi, ampate mwenyewe. Kad shaghafaha hubban, kwa hakika huyu mama amezidiwa na penzi. Iyo hubban ni tamyizi muhawalu anil fa'il, ambayo asili yake ndiyo ilikuwa fa'il, kwamba penzi limemzidi huyu mama, limefika mbali kiasi cha kwamba hakuweza hata kujizuia. Huyo ni Mraatul Azizi. Wanasema hivyo akina mama katika mji wa Misri. Tayib, ay qala jama'atun minan nisai fi madinati Misra, ruwiya, pamepokelewa annahunna khamsu niswatin, walikuwa wanawake watano. Mraatu saqil azizi, kwanza mke wa bwana mmoja anayesimamia vinywaji vya muheshimiwa. Wa mraatul hajibi, na mke wa bwana mmoja ambaye yeye ndiyo tuseme sekretari anayekaa mlangoni. Ukitaka kuonana na muheshimiwa mpaka uonane naye yeye kwanza. Lakini vile vile wa mraatul khabbazi, na mke wa bwana mmoja anayeshughulikia mikate ya muheshimiwa. Wa mraatu sahibi dawabi, na mke wa bwana anayeshughulikia wanyama wa usafiri wa muheshimiwa. Wa mraatu sahibi sijini, na mke wa bwana anayeshughulikia jela. Hawa ndio wanawake wenyewe. Qala Ibnu Abbasi, maneno hayo ndiyo aliyoyasema Ibni Abbasi wa ghairuhu, na wanawazuoni wengine katika masahaba na waliokuja baadaye. Wal adhharu, Shekhe Muhammad Sabuni anasema uwazi, anna tilka alwaqia, kwamba tukio hili la Mama Zulekha shaati fil baladi, lilienea katika mji wa Misri, washtaharat, likawa mashuhur, watahaddatha biha nisau, ikawa wanawake tena wanalizungumza. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsihi, anamtaka mtoto wake. Kad shaghafaha hubban, ay balagha hubbuhu shaghafa qalbiha, penzi lake limefika katika ugozi wa moyo wake. Wa huwa hijabuhu wa shaqqa, alafu ilo penzi likapasua ilo hijabu la moyo, hata wasala ila fuadiha, mpaka penzi likafika katika moyo wa mama. Mama akawa anakunywa maji ndani ya gilasi, anamuona Yusuf akinyanyua tonge, ile tonge ndiyo Yusufu wenyewe. Anapokwenda msalani anamuona Yusufu, akilala na mumewe anamdhani amelala na Yusufu. Inawezekana hata bwana mkubwa alikuwa anamwita wakati mwingine Yusufu, akimuuliza mie mumewe, anasema nimemzoea mtoto wetu, kumbe yumaji we. Tayib, inna, wanawake wanasema hakika yetu sisi, lanaraha, tunamuona Bibi Zulekha fi dhalalin mubin, yuko katika makosa ya wazi wazi. Haya makosa ya wazi wazi. Lanaraha, tunamuona fi dhalalin mubin, tunamuona yuko katika makosa ya wazi wazi. Ay inna lana'taqidu annaha fi dhalalin an tariqi rushdi wadhihin, waziwazi, bisababi hubbiha iyahu, kwa sababu ya kumpenda huyu kijana mwanawe. Falamma sami'at bimakrihinna, Mama Zulekha Aliposikia maneno ya wanawake wenzake wanayasema, falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vitimbi na maneno yao wanayasema, arsalati ilaihinna, bibi alipeleka ujumbe kuwa anawaalika walima. Arsalati ilaihinna ni katika jumla ya makidi za wanawake, lakini Mama Zulekha hapa anawazidi wanawake wenzake sasa kwa makidi. Arsalati ilaihinna, aliwapelekea mualiko wanawake hao, ikiwa ni hao watano, lakini walikuwa wengi zaidi ya watano. Wanasema wanafika wanawake 50 au 80. Arsalati ilaihinna, aliwapelekea ujumbe wanawake hao, tad'uhunna ila manziliha, anawaalika waje nyumbani kwake, lihudhuri walimatin, kwa sababu ameandaa walima, kwa hivyo wahudhurie. Walima ni chakula, eh? Amewaandalia daati 40 mraatan min adhawati minhunna nisau lkhams almadhkurati, aliwaalika wanawake 40 katika wanawake wanaokula mapema, sio wanawake wa kwarara kwetu, eh? Aliwaita wanawake wanaokula mapema, wanaopanda gari mzuri, walio na nafasi zao. Hawa ndio walipewa mwaliko wa kuhudhuria katika walima huo. Wa a'tadat lahunna muttakaa, mama akawaandalia vitu vya kukalia na kuegemea, kwa sababu hawa ni wanawake wanaotoka katika majumba makubwa. Kila mmoja akamwekea kikalio chake, akamwekea cha kuegemea. Ai hayaat lahunna ma yattakiina alaihi min alfurshi, kama yale mamito yanayolazwa chini watu wakakaa, walwasaidi na mito. Alafu waatati kulla wahidatin minhunna sikina, akampa kila mwanamke mmoja katika wanawake hawa alimpa kisu. Na bila shaka kwa kuwa alikuwa na mpango, hichi kisu kilikuwa sio kile cha akina mama, vilikuwa visu vikali hasa, sio vile vya kawaida kukatia vitunguu. Kwa hivyo aliandaa visu vikali, akamkabidhi kila mmoja katika wanawake wale kisu. Na kwa nini alitanguliza chakula, alitanguliza matunda kuwawekea? Anatuambia mufassir, fil kalami mahdhufun, katika haya maneno kuna jumla imeondoshwa. Ai qaddamati lahunna taama, aliwaletea chakula, wa anwaa alfawakiha, na aina mbalimbali za matunda. Thumma a'tati kulla wahidatin minhunna sikina, kisha kila mmoja wao akampa kisu, litaqtaa bihi, ili aweze kukata kile anachokihitaji. Matunda humenywa, wajua nyumba za watu wakubwa watu wanakula kwa uma, kwa visu. Kwa hivyo wanataka wakati akina mama wenyewe wanajisikia. Waqalat, baada ya kuwaona akina mama wenzake ameshawawekea vyakula na hayo matunda ambayo yanapaswa kumenywa na kukatwa, na yeye akawaona akina mama tayari wameshaingia katika hilo. Qalat, akasema ukhruju alaihinna, ebu toka Yusufu mbele yao wakuone. Waqalat li Yusuf, alisema kumwambia Yusuf, wahunna mashughulatun, hali ya kuwa akina mama wale wameshughulishwa, bitakshiri lfakihati, katika kuyamenya matunda, wasakakinu fi aidihinna, na visu vikiwa mikononi mwao. Akamwambia ukhruju alaihinna, Yusufu toka mbele yao.
Falam yashurna, akina mama wale hawakufahamu, illa wa Yusufu yamurru, isipokuwa Yusufu akawa anapita bainahunna, mbele yao. Falamma raainahu, walipomuona Yusufu akina mama hawa waliopewa mualiko, mikononi mwao mukawa na visu. Akbarnahu, akina mama wote wakamtukuza Yusufu na kumuona si mtu wa kawaida. Akbarnahu kwa maana aadhamnahu wa ajlalnahu wa ajlalnahu wa buhtinna, ndiyo min jamalihi, wakashangazwa wakaona ajabu, mtu kama huyu anapatikana wapi? Waduhishna, wakaemewa kwa sababu ya haya yaliyokuwa yametokea. Waqata'na aidiyahunna, hawakujitambua. Mtu anakata tango, kumbe anakata kidole. Mtu anakata hili embe, kumbe anakata mkono. Waqata'na aidiyahunna, wakakata mikono yao. Ay jarahna aidiyahunna bisakakin lifurti dahshati lmufajaa, kwa kule kupindukia mpaka wa ule kuvamiwa na ujio wake Yusufu, na hawajapatapo kumuona. Wakulna, hapo kwa ujumla wao wakasema, hasha lillahi, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametakasika Mwenyezi Mungu an sifati lajzi, Mungu ametakasika, hana sifa ya kushindwa. Wataalati adhamatuhu, umetukuka utukufu wake. Fi qudratihi, katika uwezo wake. Ala khalqi mithlihi, katika kumuumba kiumbe mfano wa Yusufu. Ma hadha bashara, wanasema huyu si mwanadamu. Ma hadha bashara, laisa hadha min albashari, huyu si mwanadamu. In hadha illa malakun karim, huyu hakika si vingine ni malaika mtukufu. Wamemuona mara moja washaoza namna hiyo. Wangelikuwa wanakaa nyumbani mwao, si ndio ingekuwa fitina hiyo? Tayib, in hadha ma hadha, hakuwa huyu Yusufu illa malakun karimun, huyu ni malaika mtukufu. Ay ma huwa illa malakun min almalaika fa inna hadha aljamala alfaiqa walhasana arraia mimma la yakadu yujadu fil bashari, kwa sababu uzuri huu haukaribii kuonekana kwa mwanadamu. Zimekuja hadithi nyingi zikimueleza Sayyidina Yusuf kwamba yeye alipewa nusu ya uzuri, au kwa ufupi alikuwa mzuri sana. Ndiyo Mama Zulekha hakuweza kujizuia, na akina mama hawa na wao ikawa hawakuweza kujizuia, walipomuona wakamtoa katika nafasi ya ubinadamu, wakasema huyu ni malaika. Qalat, alipowaona damu zinamwagika na maneno wameshasema huyu ni malaika, Mama Zulekha ndiyo akanyanyua midomo akasema, fadhali kunna, huyo kwenu wanawake wenzangu, alladhi lumtunnani fihi, ndiyo yule ambaye mie nilipokuwa sikujiweza nyie mlijilaumu. Haya, nyie kumuona mara moja tu mshajikata mikono, nani alaumiwe? Mie nakaa naye humu ndani siku zote. Fadhali kunna, huyo kwenu, alladhi, ndiyo yule ambaye lumtunnani fihi, huyu ndiyo yule ambaye mimi mulinilaumu nyinyi. Ay sarahati inda dhalika, Aliweka wazi wakati huo sasa, bima fi nafsiha, yale yaliyokuwamo ndani ya nafsi yake, minalhubbi li Yusuf. Hapa mama wanasema ilibidi afunguke. Jamani, sikujiweza mtu mwenyewe huyu. Liannaha, kwa sababu mama Zulekha shaarat, alihisi biannaha, kwamba huyu bwana biannaha, kwamba yeye intasafat alaihinna, amefanya insafu. Faqalat, akasema qaulata almuntasirati, akasema neno la mwenye kujinusuru. Hadha alladhi raaitumuhu, huyu mliomuona, huwa alladhi alabdu alkanaaniyu, huyu ndiyo yule ambaye mja wa Kikanaan, alladhi lumtunnani fi mahabbatihi, ambaye nyinyi mulinilaumu mimi kwa nini nimempenda. Fandhurna madha laqaitunna, ebu angalieni na nyie kimekufikeni nini. Minhu minal iftitani, hamjafitinika, wadahashi, hamjahemewa, waliijabi, hamjashangazwa na kuvutiwa. Sasa nawambieni, wala qad rawattuhu an nafsi, wallahi nisiseme uongo, mie ndo sikujiweza kwake, nimembembeleza sana. Anawambia wenzake, eh? Wajua wanawake ni haraka kuambizana habari zao kuliko wanaume, umefahamu eh? Kuliko wanaume habari zao wanawake mara moja wanaweza wakaambizana. Kwa hivyo wako katika ukumbi wao wenyewe, wanawake wa wakubwa wanazungumza, ndio anasema wala qad rawattuhu, wallahi mie ndio niliyomtamani huyo, an nafsi, nimembembeleza sana nimpate, lakini fastasama, huyu mtoto hakutaka, kajizuia. Aratu an anala watari minhu wa ana aqdhi shahawati, nipate kukidhi matamanio yangu maahu. Famtana amtinaan shadida, amekataa katakata mtoto huyu. Tumefahamiana. Anaendelea kusema wala in lam yafal, nasema mbele yenu wenzangu, kama huyu mtoto hakufanya ma amuruhu, yale ambayo nataka ayafanye, la yusjananna, wallahi na kuhakikishieni atafungwa, nitapiga kampeni mpaka afungwe. Wala yakunanna, wallahi wallahi, kwa taukidi, atakuwa huyu minasaghirina, atakuwa katika dhalili na walioduni. Mimi nitasema kila, nitafanya kila kampeni, lakini hakikishe huyu aende jela, maana yake atake kufanya ninayoyataka. Ziko riwaya nyingine ambazo zinazungumzwa kuwa ni dhaifu. Wale akina mama walibadilisha kibao, wakaambia Yusufu, mama yako we, ushafahamu, yani amkubalie Yusufu, mama yako. Wala illam yaf'al ma amuruhu, kama hakufanya nayo muamrisha, la yusjananna, wallahi atafungwa, sirudi nyuma. Wala yakunanna minasaghirin, na atakuwa katika walioduni kabisa. Ay wala in lam yutawi'ni, kama hakunitii, la yuaqabanna bisijni, ataadhibiwa tu, atafungwa jela, sitamuacha. Qala Yusufu, hapa ndipo aliposema rabbi ya rabbi asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi, mimi ninaridhika, niko tayari, napenda, bora niende jela kuliko kutekeleza lile ambalo yaduunani ilaihi, ambalo wao wananitaka mimi nilitekeleze. Ya Rabbi, bora niende jela. Maneno haya anayasema Yusufu alayhi salam. Qala, anasema Yusufu, rabbi ya Rabbi, ewe Bwana wangu. Hapa Rabbi kwa maana ya Allah. Rabbi, ewe Bwana wangu, asijinu, jela, ahabbu ilayya, Ni jambo linalopendeza zaidi kwangu, mimma yad'unani ilaihi, kuliko lile ambalo wananipiga kampeni mimi nilitekeleze. Ailajaa Yusufu ila rabbihi, Yusufu alikwenda moja kwa moja kwa Mola wake. Wajaala yunajihi, akawa ananong'ona naye, fi khushu'in, katika hali ya unyenyekevu, watadharruin, na hali ya kumlilia na kutadharai kwa Allah. Faqala, akasema, rabbi asijinu, jela, atharu indi, mimi ninaifadhilisha jela kwangu, wa ahabbu ila nafsi, jela naipendeza zaidi kwangu, min iktirafi lfahisha, kuliko kufanya madhambi. Ikiwa kudhulumiwa ni bora udhulumiwe kuliko wewe kudhulumu, ni bora unyanyaswe kuliko wewe kunyanyasa. Kosa la zinaa sio kosa dogo, lakini vile vile angelitekeleza kosa hili mathalan, hata huyu mfalme aliyeweka makazi yake Yusufu yawe mazuri hapa nyumbani, angelichukua hatua gani kwa Yusufu? Ndiyo maana Yusufu, kwanza zinaa haramu, pili hawezi kulipa wema akaulipa ubaya. Mama anakula ahadi mbele ya wenzake, wala illam yafalu ma amuruhu la yusjananna, kama hakutekeleza ninavyotaka atafungwa. Wala yakunanna mina saghirin, na atakuwa katika wale wadogo. Saghirina maana yake ya kudhalilika. Qala, ndipo anapotadhara Yusufu kwa Mola wa haki, Rabbi, ewe Bwana wangu, asijinu ahabu ilayya, jela inapendeza zaidi kwangu. Pamoja na kwamba sote Mungu atuhifadhi tusiende jela, lakini siye tuliokuwa hatujenda tunajua jela ni mahala pa matatizo, jela ni mahala pa kudhalilishwa, jela ni kuwekwa mbali na watu wako, jela utafanya kazi zilizo mgumu. Lakini bado Yusufu anasema ni bora mtu kwenda jela, lakini asifanye yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo anatufundisha nini? Tunajifunza kutoka katika zile aya za mwanzo katika surati Yusuf. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika kisa hichi cha Yusufu kuna mazingatio makubwa sana kwa wale watu wenye kuuliza kuhusiana na kisa hichi.